Bwana, niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Ee Bwana, nipandishe. Watoto wako tuko mbele ya uso wako tukiomba toba na rehema kwa ajili ya maisha yetu ya kimwili na ya kiroho. Tunatubu kwenye madhabahu yako kwamba kila kosa tulilofanya kwa kuwaza, kwa kunena na hata kwa kutenda, iruhusu damu yako ya thamani iliyomwagwa pale Kalvari kwa ajili yetu, Yesu Kristo, ipite kutusamehe. Asante kwa ajili ya majira haya na nyakati hizi, e Bwana. Tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi. Tunaomba kibali chako kijifunue kwetu. Nami kama mtumishi wako nitumie kama chombo sasa, ili tukaruhusu makusudi yako e Bwana yapite katikati ya watoto wako. Sante Jehova ile Jehova Shama, Jehova Nisi, kwa sababu wewe umejaa rehema na neema. Sante Baba kwa ajili ya majira haya, maana uwepo wako utakuwa kati yetu ili kutupa kuvuka tena katikati ya safari ya kwenda mbinguni. Katika jina la Yesu Baba tunaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo, somo la leo, fahamu umuhimu wa sadaka katika maisha yako kwa ujumla. Fahamu umuhimu wa sadaka juu ya maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kabla sijaendelea na somo, nikufundishe kidogo sadaka ni nini. Haleluya. Sadaka ni nini? Fahamu umuhimu wa sadaka juu ya maisha yako, hasa kwa ajili ya ukombozi. Sadaka ni nini? Bwana asifiwe. Waga nasema hivi, sadaka ni kitu chochote kinachoonekana kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kitu chochote kinachoshikika ambacho mwanadamu anakibeba kwa imani kwenye ulimwengu wa damu na nyama na kukipeleka kwenye kitu kinachoitwa madhabahu. Haleluya. Ni kitu chochote. Ndio maana Ibrahim alitoa mtoto. Si unafahamu? Si unajua hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Na sehemu zingine walitoa ng'ombe, sehemu zingine walitoa kondoo kwa ajili ya sadaka. Kwa hiyo ni kitu chochote, hata binadamu anaweza kuwa sadaka, ambacho kinabebwa na mwanadamu kwa njia ya imani na kupelekwa mahali panapoitwa madhabahu. Kumbuka, sadaka ni tendo la kiimani. Bwana asifiwe. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Sadaka inahusisha imani ya mtu kwa Mungu asiyeonekana. Kristo apewe sifa. Niliongea kuhusu madhabahu. Kuna mtu anaweza asielewe madhabahu ni nini. Bwana asifiwe. Madhabahu ni eneo maalum ambalo limetengwa na mwanadamu ama na jamii fulani, na wakapatana kwa imani kwamba hapa ndio patakuwa mahali petu pa ibada. Ni eneo maalum ambalo watu wote wanapatana kwenye jamii fulani. Kwa mfano hapa kanisa la AIC tumepatana kwamba hii ndio madhabahu yetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaamini uwepo wa Mungu unakaa madhabahuni. Ndio maana sadaka zinatolewa hapa, lakini zikipokelewa ni lazima zipelekwe wapi?
Ni eneo ambalo tunaamini Mungu yuko pale ili apokee sadaka ya mtu. Sasa ninaongea sadaka kwa ujumla wake bila kujali Mungu yupi amepewa sadaka, kwa sababu miungu yote lazima ijengewe madhabahu, na miungu kwenye ulimwengu wa kiroho wako wawili tu. Tunaye Mungu Jehova, yeye ana nafsi tatu, si ndivyo tunavyoamini? Nafsi ya kwanza inaitwa Mungu Baba, nafsi ya pili inaitwa Mungu Mwana, na nafsi ya tatu inaitwa Mungu Roho Mtakatifu. Hapo tunampata Mungu Jehova ambaye haonekani kwenye ulimwengu wa damu na nyama, lakini kwa imani tunaamini yupo kwenye ulimwengu wa kiroho. Kristo asifiwe. Na upande wa pili tuna Mungu anaitwa Mungu Shetani. Shetani naye ni Mungu. Ukisema Mungu kwa kuitamka hutaiona tofauti. Tofauti iko kwenye kuandika. Ukiandika Mungu Jehova utaiandika kwa M kubwa, na ukiandika Mungu Shetani utaiandika kwa M ndogo. Hiyo ndiyo tofauti, lakini kwa kutamka hazina tofauti. Sasa Mungu Shetani naye ana nafsi mbalimbali. Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe. Nafsi za shetani kuna mapepo, kuna majini, kuna mashetani, kuna mizimu, kuna vibwengo na vile vya kabila lenu vitaje. Bwana asifiwe. Si unajua kuna miungu ya makabila yote hayo. Kristo apewe sifa. Na kule kwenye kabila lenu si kuna majina ya miungu ipo. Hizo zote ni nafsi ambazo zinatokana na Mungu mmoja anayeitwa Shetani. Kwa uwe na uhakika, hii miungu miwili inategemea sana maisha ya mwanadamu kwenye ulimwengu wa damu na nyama, ili yenyewe iendelee kufanya kazi. Kwa kimsingi, Shetani ili aabudiwe ni lazima ajengewe madhabahu, atolewe na sadaka. Jehova kwa sababu na yeye ni roho, ni lazima ajengewe madhabahu, atolewe na sadaka. Umenielewa mpaka hapo? Sadaka ni kitu chochote ambacho mwanadamu anakibeba kwenye ulimwengu wa damu na nyama na kukipeleka kwenye madhabahu. Sadaka inaweza ikawa ni kwa sababu yoyote, shukurani, fungu la kumi, naongea in general, Bwana asifiwe, au kwa ujumla wake, yani kwa ujumla wa sadaka zote bila kujali mpangilio kwamba ni fungu la kumi, ni sadaka ya nini, ni sadaka ya malimbuko. Lazima kiwe kitu ambacho kinaenda kwenye madhabahu ili kumgusa Mungu aliyeko rohoni. Na ndio maana hata baba zetu walijenga madhabahu, ndio wakatolea sadaka. Tunaelewana? Na siku zote unatakiwa kujua kwamba sadaka ni tofauti sana na kitu kinachoitwa mchango. Tofauti, tofauti sana. Kwa nini? Unatoa sadaka kwa imani kwamba ninampa Mungu usiye muona. Ukitoa mchango wa harusi, unajua kabisa kesho nitaletewa kadi, nikiletewa kadi nitaenda kunywa soda, nitakula na kuku. Sio sadaka. Sasa mimi nashangaa kanisani wakati mwingine waga tunasema kwamba tunatoa mchango kwa ajili ya wageni wanaokuja. Ndugu, tafadhali, huo sio mchango. Tunaelewana? Kwa nini? Sadaka inabeba majibu ya kile ulichotoa. Mchango hauna majibu. Sasa Wakristo wengi leo wanatoa michango kanisani, hawatoi sadaka. Na ndio maana kuna watu wanabakia kwenye vilio maisha yao yote. Sadaka natoa, Mungu simuoni. Hutoagi sadaka, unatoaga michango. Kwa hiyo usimlaumu Mungu akuletee majibu wakati moyo wako haujawahi kutoa sadaka, unatoaga michango. Nataka nitoe mchango wa kununua Shangaa. Umeielewa hiyo? Wewe unatoaga sadaka, unatoaga michango. Unatoaga sadaka, unatoaga michango. Sadaka na michango. Vingine unatoa sadaka, wakati mwingine unatoa. Kwa jifunze kutoa sadaka. Sikiliza nikwambie. Kwa nini wengi leo tunateseka? Kwa nini wengi leo tunatamani tuishi maisha fulani? Lazima Mungu ataleta majibu kwenye ulimwengu wa kiroho kupitia ile sadaka ya mtoaji aliyoitoa. Wewe unafikiri kwa nini mizimu ina uhalali wa kuharibu maisha yetu mpaka leo? Baba zetu walipobeba sadaka wakaenda nazo kwenye matambiko, hawakusema kwamba mizimu tumewaletea michango. Waliambia mizimu tumewaletea sadaka, tunaomba muendelee kushikilia. Asubuhi tulikuwa tunahudumia mtu, baadaye yule mzimu unatuambiaje? Unafikiri huyu ana makosa? Hana kosa huyu, babu yao ndo alikosea akasababisha mimi nimekamata kizazi kizima. Kwa hiyo walipoenda kwenye matambiko walitutaja kwamba sadaka hii tunaitoa, ibariki watoto wangu, ibariki wajukuu, ibariki vitukuu, ibariki na watakaokuja. Kwa hiyo uwe na uhakika, sadaka ikipokelewa na Mungu kwenye ulimwengu wa kiroho, lazima atarudisha majibu kulingana na tabia zake. Kama Mungu ni wa upendo, ataleta upendo kwenye familia. Kama Mungu ni wa baraka, atabariki kazi zako kwenye familia. Kama Mungu analinda, uwe na uhakika atakulinda kupitia sadaka uliyoitoa. Sasa kama umepeleka sadaka kwa miungu ya ukoo wa kwenu, ambao Biblia inasema mwivi haji ila achinje, auwe, aharibu, uwe na uhakika anapochungulia rohoni ili arudishe majibu. Kama yeye kazi yake ni kuharibu ndoa, uwe na uhakika ndoa zitaharibika kwa sababu ya sadaka iliyotolewa. Uwe na uhakika mtarithishana magonjwa kwa sababu ya sadaka iliyotolewa. Muwe na uhakika mtarithishana. Kuna mwingine tumemwombea asubuhi, kabla babu yake hajafa, alimpa zawadi ya shilingi 100 hizi na kiwembe. Nikupe mifano hai ya leo. Alimpa zawadi ya shilingi 100 hizi na kiwembe, akamwambia hivi, hii hela nimetoka nayo mbali sana, hakikisha unaitunza kama roho yako. Dogo ametunza, nilimwambia niletee kama anayo. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Ile 200 imefanyika sadaka ya kuvuruga masomo. Shule imegoma. Kwa nini? Sadaka tena mzima ananiambia, sadaka yangu 200 nilitoa 200 nikampa. Nilimpa 200 kama sadaka. 100 hizi zimezuia mtu asisome. Zimezuia mtu asiolewe. 200. Kwa uwe na uhakika sadaka italeta majibu kulingana na tabia za Mungu aliyepokea sadaka. Sasa anza kutafakari sadaka zilizotolewa kwenu na msingi wa maisha yenu na namna unavyoishi na namna unavyotembea na sadaka inafanyaje kazi kwenye maisha yako. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Nataka nikufundishe kuzifahamu faida za sadaka kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Zifahamu faida za sadaka kwa imani. Kumbuka, jambo kubwa linalobebwa na sadaka ni imani pamoja na upendo wa mtu anayetoa sadaka. Mungu haangaliagi wingi wa sadaka inayotolewa, bali Mungu anaangaliaga moyo. Haleluya. Upendo na imani ya mtu aliyetoa sadaka. Ndio maana kuna mtu alitoa senti hizi mbili, halafu Yesu akasema huyu ametoa kuliko wengine wote.
Maana hawa wengine wametoa vilivyowazidia. Unajua mchungaji amesimama hapa akasema tujilinganishe tunavyotoa sadaka na namna tulivyo. Ninakwambia hivi, usipojua umuhimu wa sadaka utaendelea kutoa 200, utaendelea kutoa 500, utaendelea kutoa buku, utaendelea kutoa hiyo hiyo unayotoaga kila siku, kwa sababu ndio kiwango cha maisha yako kiimani. Mchungaji, nafikiri unatakiwa kugombana hapa. Wafundishe watu ukweli kwamba imani ya mtu na upendo alionao kwa kazi inayofanyika ndio itamuelekeza atoe kiasi gani. Na ndio maana kuna watu hawaoni shida kubeba binadamu wakampeleka kumtoa sadaka kama kafara. Kwa nini? Anajua umuhimu wa nguvu iliyofichwa kwenye sadaka. Kama ulishaungamanishwa kwa miungu ya kwenu, usitarajie kukutana na mabadiliko kwenye utoaji wako wa sadaka. Nakwambia kuna mtu akitoa sadaka 5,000, hey, kwanza ataminya macho, kwa nini? Iko sababu. Nguvu ya kutoa sadaka imefichwa kwenye imani, imefichwa kwenye upendo wa kile unachokifanya. Ukikipenda utafanya sawasawa. Na ndio maana kuna mtu anaweza kwenda kutafuta kitu akaambiwa ili ufanikiwe hapa lete mtoto. Hawapo. Nishakutana na dogo mmoja aliambiwa atoe sadaka ili apatiwe mambo fulani fulani. Alipoenda kwenye kikao akatoa milioni 7. Siku kimkuta Mkristo kaleta milioni 7 kanisani. Bwana asifiwe. Hiyo milioni 7 yenyewe haikopo, atairudisha. Akatoa milioni 7. Alafu madhabahu ikasema sadaka haitoshi, ongeza na sadaka ya damu. Anasema mama, nilikuwa na mtoto niliyemzaa nje ya ndoa kabla sijafunga ndoa na mke wangu, nikamwandika ndio afanyike sadaka. Nilipomtumbukiza kwenye madhabahu, madhabahu ikamtema. Baadaye majibu yanakuja kama TV namna hii, ikaja sura kabisa ya mke wangu, amini ya mama yangu mzazi na ya mtoto wangu wa kwanza wa ndoa ambaye sikumwandika. Halafu wakaniambia kwamba uliyemwandika madhabahu imemkataa. Anayetakiwa kutolewa sadaka ni mmoja kati ya hawa unaowaona wawili. Siku zote madhabahu ukiipenda utaipa sadaka unayoipenda. Tunaelewana? Kwa nini mizimu inatushikilia kwa nguvu sana? Baba zetu walitoa sadaka kwa kupenda, na ndio maana hawakuona shida kutoa ng'ombe 10 wakaipeleka kwa mganga. Kutoa kwa nini? Ili watuungamanishe kwenye madhabahu wanayoipenda. Zifahamu faida za sadaka kwa imani. Fungua na mimi kile kitabu cha Waebrania. Waebrania sura ile ya 11. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania sura ya 11, faida za sadaka. Kristo asifiwe. Waebrania sura ya 11, na nitasoma kuanzia mstari ule wa 4. Biblia inasema hivi: kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa na haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake. Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwa imani. Nimekwambia msingi wa sadaka uko kwenye imani. Unaamini nini? Sadaka anapewa madhabahu, lakini kwa imani kwamba Mungu anapokea asiyeonekana. Biblia inasema kwa imani Habili alimtolea Mungu sadaka. Ijapokuwa amekufa, bado sadaka inanena. Hivyo nafikiri kwa nini Madhabahu za koo za kwetu zina uhalali mkubwa na maisha yetu. Wale ambao mmekaa karibu na mimi kwa dakika chache, mtaona mzimu unasimamia sana sadaka, kwamba ana sadaka yetu ya mbuzi, japo babu alishakufa, lakini sadaka ya mbuzi iliyotolewa kwenye madhabahu ya miungu ya ukoo ingali ikinena kwenye maisha ya watu. Ndio unakuta tunaichukua damu ya Yesu kwa imani, tunamwambia sikiliza, ulikabidhiwa mtu huyu kwa sadaka ya mbuzi, na sisi leo tunakunyang'anya huyu mtu kwa sadaka ya damu ya Yesu. Kwa nini? Damu ya Yesu ilipomwagika pale msalabani ililipa madeni yote ya sadaka ambazo mwanadamu anadaiwa kwa sababu ya maagano yaliyofanyika kwa imani yakamuungamanisha huko. Kwa hiyo tamani kutoa sadaka ya kwako kwa imani kama Habili ili iendelee kunena, na inapoendelea kunena uwe na uhakika itatengeneza mlango wa kufuta uhalali wa sadaka iliyotangulia kutolewa juu ya maisha yako. Watu wengi tumekwama kwa sababu ya sadaka zinazonena. Ya Habili ilinena mbele za Mungu, iliyotolewa kwa ajili yako inanena wapi? Inanena wapi? Kama ilitolewa kwenye makaburi, uwe na uhakika kaburi linadai. Na ndio maana watu wengi tunaishi kwenye mauti. Unapambana na ndoa imekufa, maana hakuna anayekaa kwenye ndoa salama, wakati agano la ndoa za mauti limezikwa kwenye kaburi la ukoo kwa sadaka. Kwa ile sadaka kule kaburini inadai kwamba hakuna ndoa salama. Ndoa inatakiwa ikae kwenye mauti, ikae kwenye mauti, ikae kwenye mauti. Kwa hiyo unakuta mtu anatembea kwenye mauti wakati bado anaishi duniani. Kinacholinda ni nini? Sadaka iliyotolewa kwa imani. Japo kuwa Habili amekufa, sadaka yake mpaka leo bado inanena. Umenielewa? Kwa hiyo faida moja kubwa ya sadaka, unapotoa sadaka, ile nguvu ya Mungu anayepokea sadaka itatembea na maisha yako na vizazi vya kwako. Leo kuna sadaka zilitolewa kwenu. Zilipotolewa kwenu, ule upako wa ile madhabahu ya miungu ya kwenu, Kristo apewe sifa, ikapewa uhalali wa kuwashikilia. Kuna vitu vyako vinaharibika kwa sababu ya ile nguvu ya ile sadaka iliyopokelewa kwenye madhabahu. Kristo apewe sifa. Faida kubwa ya kwanza, nguvu ya madhabahu iliyopokea sadaka itatembea na wewe. Anza kutafakari sadaka zilizotolewa kwako. Nehemia sura ya 2 mstari wa 8. Upako ulio juu ya madhabahu uliyoipelekea sadaka utakwenda na maisha yako. Kristo asifiwe. Karibu.
Nipewe na waraka kwa Asafu mwenye kutunza msitu wa mfalme, ili anipe miti ya kutengenezea borti kwa malango ya ngome ya hekalu na kwa ukuta wa mji na kwa nyumba ile nitakapoishi mimi. Naye mfalme akanipa, maana mkono mwema wa Mungu wangu ulikuwa juu yangu.
Nehemia alikuwa ni Myahudi, lakini alichukuliwa uhamishoni, na kule uhamishoni alipewa kazi ya kuwa mnyweshaji wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati anaendelea na kazi ya kuhudumia meza ya mfalme, Bwana Yesu apewe sifa, ghafla akapata taarifa ya kutoka kwao kwamba malango ya kwenu Yerusalemu yamebomolewa na kuta za Yerusalemu zimebomolewa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema Nehemia kwa sababu alikuwa mnyweshaji wa mfalme, Wakati anaenda kuandaa meza ya mfalme ili apate kumhudumia mfalme, ghafla mfalme akaona kwenye uso wa Nehemia kuna roho ya huzuni. Bwana apewe sifa. Alipoona kuna roho ya huzuni, akamuuliza, ni nini haja yako? Unahitaji nikufanyie nini? Nehemia akamwambia, ninawezaje kuwa na amani ikiwa malango ya mji wa Yerusalemu yamebomolewa na kuta zake zimeharibiwa? Unipe tu kibali ili niende kwetu nikajenge ukuta wa kwetu. Wakati Nehemia anaomba kibali kwa mfalme, Biblia inasema kwenye mstari ambao tumesoma, akamwambia mfalme kwamba nipewe waraka. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nipewe waraka kwa Asafu mwenye kutunza mwitu na mfalme, ili anipe miti ya kufanyizia boriti kwa malango ya ngome ya nyumba na kwa ukuta wa mji na kwa nyumba ile nitakayoingia mimi. Hiki kilikuwa ni kibali cha Nehemia kwa mfalme, kwamba anapeleka ombi, ninaomba unaponiruhusu niruhusu, lakini nipe na kibali kitakachonipeleka kwa Asafu. Nikifika kwa Asafu nipewe sawasawa na vile ambavyo nimekuomba. Biblia inasema mfalme akampa Nehemia sawasawa na neema iliyokuwa juu ya Nehemia, kwamba nguvu ya Mungu iliyokuwa juu ya maisha ya Nehemia ndio iliyomsababisha mfalme atoe kibali na si vinginevyo. Uwe na uhakika kuna mahali tu Nehemia alitoa sadaka, ile sadaka ikampa kibali kwa mfalme. Kwa hiyo wakati mfalme anatoa kibali, alitoa kibali kulingana na neema ya Mungu iliyokuwa ndani ya Nehemia. Okay, watu wanafanyaga mambo kwa sababu ya neema ipi iliyoko ndani yako? Neema gani inawapa watu vibali kukufanyia jambo wewe? Kuna mtu unaweza ukakaa unaongea naye, anakwambia mama, kila mtu hanipendi, ninafanya kazi lakini nimezungukwa na maadui kila upande. Ukimgusa huyo anakuchukia, ukimgusa huyo anakuchukia, ukimgusa huyo anakuchukia. Hiyo ndio neema iliyoko juu yako. Nehemia alipewa kibali kwa sababu ya neema ya kimungu. Kuna vitu vinahitaji neema. Sikiliza nikwambie, roho na roho zinawasiliana. Yaani naweza nikafika mahali ukasikia tu fulani simpendi. Kwa nini umpendi? Simpendi tu. Na mwingine fulani simpendi. Kwa nini? Simpendi tu. Fulani hapendi, hapendi. Mwisho wa yote unajikuta wewe ni wa kuchukiwa kila kona. Hiyo ndio neema iliyoko ndani yako iliyotengenezwa na vizazi vinne nyuma, na wewe ukajikuta uko hapo. Bwana asifiwe. Nehemia anasema, naye mfalme akanipa kama mkono mwema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu. Ule mkono wa Mungu uliokuwa juu ya Nehemia ndio uliomsababisha mfalme akafanya jambo. Watu wanafanyaga jambo kwa sababu ndani yako yuko nani? Yuko nani? Nani anawakilisha sura yako mbele za watu? Kwa uwe na uhakika, nguvu ya sadaka inayokaa juu yako ndio itakayotoa maamuzi ya maisha yako. Kila kinachokushikilia ndio kitakacholeta majibu. Kwa nini? Upako ulioko juu yako ndio utakaoruhusu mambo yatokee kwa sababu ya ile nguvu ya sadaka. Nimekwambia, kumbuka, sadaka inatolewa mwilini, lakini inapokelewa rohoni. Kwa rohoni ndio kutakachotoa majibu ya kwako, maana ule upako wa ile madhabahu utakaa juu yako. Pointi ya pili inasema hivi: imani unayotumia katika kutoa sadaka inakupa sauti. Imani inayotumika kutoa hiyo sadaka Inakupa sauti mbele za Mungu na mbele ya shetani. Inakupa sauti. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka naongea sadaka in general. Kwa hiyo wewe utaanza kujaji na kupima nini kinakushikilia kwenye maisha yako. Sadaka ama imani inayotumika katika kutoa hiyo sadaka inakupa sauti. Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 8 na ule mstari wa 25. Biblia inasema Farao akawaita Musa na Haruni akawaambia, enendeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi. Mstari wa 26. Musa akasema, haitupasi kufanya hivyo, kwa kuwa tutamchinjia sadaka Bwana Mungu wetu, na hayo machukizo ya Misri. Je, tutachinja sadaka ya hayo machukizo ya Wamisri mbele ya macho yao, wasitupige kwa mawe? Bwana Yesu asifiwe. Kristo apewe sifa. Wasomaji wa Biblia wanafahamu kwamba jambo hili lilitokea wakati Musa anapambana na Farao ili kuwaruhusu taifa la Israeli watoke Misri waende Kanaani. Na hapa ilikuwa ni wakati Mungu ameachilia pigo la nzige. Misri yote imetandwa nzige. Kwa Farao akamwita Musa, maana madai makuu ya Musa yalikuwa ni kwamba tupe ruhusa tutoke Misri, tutembee mwendo wa siku 3, tufike jangwani. Tukifika jangwani tutamjengea Bwana madhabahu. Tukijenga madhabahu ya Bwana tutatoa sadaka. Ugomvi wa Musa ilikuwa ni kwenda jangwani ili wamtolee Bwana sadaka. Bwana asifiwe. Na ndio maana kuna mahali walishindana sana. Musa Farao anamwambia nenda tu na vijana, nenda tu na wazee. Akamwambia, nakwambia hivi, hata ukwato sikuachii. Natoka na wazee, natoka na vijana, natoka na watoto, natoka na ng'ombe, natoka na kuku na dhahabu, maana nina mwendo wa siku 3 jangwani nijenge madhabahu. Hakuna madhabahu bila sadaka, hakuna sadaka bila madhabahu. Kwa Farao akamwambia, ndugu, mbona tumekupa Goshen na watu wako wanaishi Goshen wakiwa salama? Kwani ni lazima mtoke kwanza Misri ndio mkatoe sadaka? Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe. Musa akamwambia, kwa hiyo nawapa eneo ndani ya Misri, mtoe sadaka. Kristo asifiwe. Musa alikuwa na akili. Mwambie jirani yako, Musa alikuwa na akili ya kiroho, aliona rohoni. Bwana asifiwe. Akamwambia Farao, tutoe sadaka kwenye ardhi ya Wamisri wakati Misri ina miungu ya kwao inatutazama, ili tukose sauti. Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbuka point yetu inasema imani inayotumika kutolea sadaka inakupa sauti. Haleluya. Kwa Musa anamwambia Farao, tutolee sadaka Misri, tuchinje kabisa, tutoe, sisi ni Waisraeli. Halafu machukizo na miungu ya Wamisri inatutazama, tutawapa wapi sauti ya kusema mawe ya magonjwa achia maisha yetu, yakasikia yakatuachia? Uwe na uhakika tukikubali kutolea sadaka Misri, mawe ya Wamisri yatatupiga. Kwa hiyo tutakosa sauti ya kujitetea mawe yanapokuja. Umenielewa? Umenielewa? Bwana asifiwe. Musa alijua kabisa ardhi ya Wamisri inashikiliwa na miungu ya Wamisri. Akitolea sadaka Misri, uwe na uhakika miungu ya Wamisri itawatazama. Ikiwatazama, saa imekaa kwenye kona, inaachilia jiwe la magonjwa, pa hujitetei.
Kwa nini huna sauti? Madhabahu ilikopelekea sadaka. Maana madhabahu iko kwenye ardhi ya Wamisri. Kristo asifiwe. Kwa hiyo madhabahu ya Wamisri ndio imepokea sadaka, sio ya Jehova. Maana kuna watu wanajuaga sadaka inatolewa tu kokote. Wewe unaenda kwenye tambiko la kwenu makaburini, alafu unajipa imani umetoa sadaka kwenye madhabahu ya Wamisri. Kwa hiyo Wamisri ndio watakaokuwa na sauti na sio wewe. Kwa nini Mungu wako hawezi kuongea? Kwa hiyo saa mawe yakianza kuachiliwa, usilalamike. Usilalamike. Musa akasema wasitupige kwa mawe, na wakitupiga kwa mawe tutakuwa na ujasiri gani wa kujitetea hayo mawe yasitupate? Leo hii watu wengi tunaleta sadaka kanisa, lakini naomba nikwambie hivi, nina uhakika kama sio 100% basi ni 90%. Tunatoa sadaka kanisani kimwili, lakini maisha yetu yako Misri. Tunaelewana? Kama sio 100%, 90% labda. Wengi wetu tunatoa sadaka kanisani, lakini uhalisia wa maisha yetu ya kiroho bado umeshikiliwa na madhabahu za Misri ambazo zilipokea sadaka. Kwa hiyo zina sauti juu ya maisha yetu. Niliwaambiaga watu mahali fulani kwamba unaweza kuwa unafanya biashara ya duka, alafu jamaa kwenye ulimwengu wa roho wakaja wakakuandikia public toilet. Sasa chooni watu wanaendaga kutoa uchafu. Wewe unauza unga, halafu kiroho wamekuandikia public toilet, choo cha umma. Sasa choo cha umma mtu anakuja kuchukua unga chooni kweli? Aje kununua juisi chooni? Omba Mungu akupe macho ya kiroho ili uweze kuyavusha mambo. Bwana Yesu asifiwe. Usipopata macho ya kiroho utamlaumu sana Mungu, utalaumu watumishi, utalaumu huyu, utalaumu yule, kumbe ni upumbavu wako tu mwenyewe. Biblia inasema Mungu ni Mungu mwenye wivu. Uwe na uhakika na shetani na yeye ana wivu. Anaona unabeba sadaka unaleta kanisani, na wakati huo na kwao ulishapeleka sadaka, halafu hujaitoa nafsi yao kwao. Asikupige kwa mawe. Una sauti gani ya kukataa magonjwa? Una sauti gani ya kukataa kuonewa kwenye ndoa? Una sauti gani ya kujizuia ili usisome? Sauti gani umeitumia ili kufanya uvuke kwenye mapito unayoyapitia? Kwa lipi kwa mfano? Hebu anza kuhesabu mawe unayopigwa kwenye maisha yako. Maana Mungu alipomuumba mtu kwenye Mwanzo sura ya kwanza akasema hivi, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, vionekanavyo na visivyoonekana, vinavyotambaa na vinavyoruka, wakatawale. Okay, mangapi leo yanatoa amri juu ya maisha? Niliwaambia asilimia kubwa ya sisi wa Tanzania mizimu imekaa namna hii, kama vile mtu kashika remote ya TV halafu ina switch chui, magonjwa yatakupiga tu, halafu ikichoka inageuza channel. Hawa kila wakifika form 4 ni lazima wafeli. Kwa hiyo saizi yuko form 2 anakwenda form 3, ngoja tumwache apite. Alafu kikanyaga tu kidato cha 4 ina switch chui, magonjwa, hakuna kusoma. Inaangalia upande mwingine. Hizi ndoa hawa kweli wanasali kabisa, wanasali, lakini uhalali wa kushikilia ndoa zetu upo. Huyu naye amekaa kwenye ndoa miaka mingapi? Miaka 5. Yule aliachika akiwa na miaka mingapi? 6. Saizi anaanza kuendea wa 6, ana switch magomvi shwi. Mnaanza kugombana. Yaani hata hatujui tunagombania nini. Halafu mnaachana. Hata hatujui sababu kwa nini tuliachana. Mlitoa sadaka kwao. Mpaka leo uko kanisani. Wasikuchape kwa mawe. Hesabu idadi ya mawe yaliyopiga maisha yako. Kristo asifiwe. Imani unayoitumia katika kutoa sadaka inakupa sauti ya kusema. Una sauti gani ya Kuongea mbele ya magonjwa yanapokuja? Sauti gani inaongea mbele yako wakati unaanza kupita kwenye changamoto za ndoa ambazo dada yako alipitia, kaka yako alipitia, nani alipitia, na wewe unaanza kupitia hapo? Una sauti gani ya kusema? Sauti gani inakupa uhalali wa kuongea? Na nilisema haya mambo ni ya kujitafakari wewe mwenyewe, usitake mtu akuambie kwamba omba hapa. Wewe mwenyewe si unajielewa. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Jifunze kuunganisha maombi yako unapoyafanya na sadaka unayoitoa na imani unayoitumia na upendo unaoweka kwenye hiyo sadaka. Hivi nimeongea vitu vingapi? Nimesema jifunze kufanya maombi ukiyaunganisha na sadaka, ukitumia imani kwenye hiyo sadaka na Mungu unayempa kwa upendo wa dhati kutoka moyoni. Yule mama alitoa senti 2 kwa upendo wa dhati. Ibrahimu alitoa mtoto kwa upendo wa dhati. Yaani kuna watu waga wanabeba sadaka kwa sababu ni sheria. Mchungaji kasema tukatoe sadaka. Usitoe sadaka kwa sababu mchungaji kasema. Toa sadaka kwa sababu unataka umuone Mungu kwenye maisha yako kupitia sadaka unazozitoa. Acha kuwatolea binadamu sadaka, hata kama wanakula, wewe haikuhusu. Ya kwako itafika kwa Mungu kwa sababu umeweka maombi, umeweka imani, umeweka na upendo ndani ya hiyo sadaka. Kuna watu wanasema mimi sitoi sadaka, tukitoa wachungaji wenyewe wanakula. Havikuhusu. Amekula, amekula laana yake, wewe haikuhusu. Kristo apewe sifa. Unganisha hivi vitu kwenye sadaka, uone kama Mungu hajaingilia kati. Weka maombi yako, mwambie Mungu, nakutolea hii sadaka, nataka uguse watoto wangu. Hayo ndio maombi yako. Angalia hiyo sadaka unayomwekea Mungu na thamani ya watoto wako, ilinganishe. Halafu chukua imani ulio nayo kwa Mungu unayempelekea hiyo sadaka. Hivi mkiendaga kwa waganga mnapelekaga shilingi ngapi? Kristo asifiwe. Wale mliowahi kwenda kwa waganga mnapelekaga nini? Ng'ombe, kuku. Bwana asifiwe. Na mimi niliwahi kusema hivi, Mungu haangalii sadaka inayotolewa. Mungu anaangalia moyo wa aliyetoa sadaka. Ametumia nguvu gani kuitoa? Ametumia imani ipi kutoa? Amejumlisha na upendo uliobebwa kwenye hiyo sadaka kwa kiasi kipi? Upande wa pili wanatuzidi sana maarifa kanisani. Sana, sio kidogo. Sana. Kwani nasema uongo? Kwani nasema uongo? Upande wa pili akiambiwa toa sadaka, hafanyi utani kwenye kutoa sadaka. Anaonyesha upendo wake wote kwenye sadaka, sio sisi kanisani. Kristo asifiwe. Jambo la tatu, unapotoa sadaka, Mungu atakubariki zaidi, kwa sababu sadaka inayomgusa Mungu na mtu aliyeipokea akimshukuru Mungu, Mungu akisikia anazidisha kwako. Baraka za sadaka zinakuwa juu yako. Kristo asifiwe. Kwa mfano, umebeba sadaka, umeipeleka kwa yatima. Amen. Yatima watapokea ile sadaka. Natoa mfano. Wakipokea ile sadaka watoto yatima wakaitumia, maybe ni nguo, ni madaftari. Sana anaandika namna hii, anasema hey, mama aliniletea, hata kama hakujui jina. Alafu atasema Mungu mbariki mama aliyetoa sadaka hii. Uwe na uhakika yale maombi yatafika kwenye kiti cha Baba. Yakifika kwenye kiti cha Baba, Wakorinto wa pili sura ile ya 9 na ule mstari wa 10 na wa 11. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukurani kwa kazi yake. Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Rudi kwenye mstari wa 10. Yeye apandaye mbegu, mwenye kupanda, Biblia inasema na mkate uwe chakula. Yaani ukitoa sadaka kwa niaba ya Mungu. Hivi unajua huwaga tukitoa sadaka tunatoa sadaka kwa niaba ya Mungu. Kesho atakuzidisha kwa sababu anajua ana kazi yake anataka ifanyike, na wewe ndio mfadhili wake. Wewe kwa sababu umemfadhili Mungu, Mungu anakubariki tena ili kesho tena utoe. Ukitoa tena ile sauti itafika mbinguni, Mungu anakubariki tena. Akikubariki tena unatoa. Ukitoa ile sauti inafika mbinguni, anakubariki tena. Na ndio maana wengine tumeshatoa sana na hakunaga kupungukiwa. Zaidi ya yote tunaona mabaraka kibao tu yakitiririka. Lazima kuongeze. Yeye ni mwenye haki. Akiangalia ndani yako anaona umetoa sadaka kwa haki kabisa ili kazi yake isonge mbele. Kwa nini asikuzidishie? Kwa nini asikuzidishie? Kwa nini asikubariki? Yaani ni hivi, tunakoseaga tu formula. Ukijifunza kutembea na formula, nimekwambia mambo matano, matano sio manne: sadaka, maombi, imani na upendo. Uone kama Mungu hajakufungulia milango. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini jambo la tano, la nne, sadaka yako inaweka jina lako kumbukumbu kwa Mungu. Hivyo mpe Mungu sadaka na sio binadamu. Matendo ya Mitume sura ya 10. Sadaka yako inaweka kumbukumbu. Kwa hiyo unapotoa sadaka, toa sadaka kwa Mungu. Usiangalie kwamba unamtolea binadamu. Mara nyingi makanisani humu tumepishana na miujiza yetu kwa kuona kwamba tukitoa sadaka tunatoa kwa sababu ya watu fulani. Toa sadaka yako kwa Mungu. Uone kama Mungu hatakubariki kwenye mkopo uliokopa. Lakini mimi huwaga najiuliza kwa nini watu wengi leo wakikopa badala ya kufanikiwa kwenye mikopo ndio wanakuwa wezi afadhali kabla hawajakopa. Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Toa sadaka yako kwa Mungu. Yaani ukiibeba namna hii, sema Mungu, ninakuletea hii sadaka. Si unajua nimekopa kutoka kwenye kikoba na mimi nataka kufanya biashara. Ikumbuke biashara yangu. Nimekuletea wewe. Wewe unatoa sadaka huku unamwangalia mchungaji usoni. Hivi mchungaji leo kala shilingi ngapi leo? Yanakuhusu nini? Yanakuhusu nini ya mchungaji? Alafu wakati mwingine mnabebaga dhambi, mtabeba dhambi ambazo sio zenu. Kristo asifiwe. Tunaelewana wapendwa? Unatoa sadaka huku unamwangalia mtunza hazina. Hivi mtunza hazina kanunua magari mangapi? Sio katumia hela za sadaka zetu kweli? Akila hela ya sadaka ambayo mtu ameibeba akaacha kuwanunulia watoto wake nyama wakala dagaa. Uwe na uhakika umeitamkia neno kwamba Mungu, mimi nina ukoma. Na ninaposema ukoma, ikumbuke story ya mtu anaitwa Gehazi na Naaman na Elisha. Kwa hiyo mtu anapoleta sadaka ameungamanisha sadaka yake na ukoma. Kristo asifiwe. Kwa anatamani ailete sadaka madhabahuni, madhabahu ikimpokea sadaka, ukoma ulioko kwake umwachie ubakie kwenye madhabahu. Halafu wewe jitie kihelehele chakula hiyo sadaka. Kuna watu wameshaka feli maisha na hawajui vyanzo vya kufeli. Kumbe ulikula tu sadaka ya madhabahuni, ulikula ukoma wa watu. Huyu mtu kama alikuwa anapambana na roho ya Umaskini, kwamba Mungu naileta hii sadaka, nataka unitoe kwenye roho ya umaskini, unifanikishe kwenye biashara yangu. Nikaibwaga madhabahuni pwa. Najua nimeiacha roho ya umaskini madhabahuni. Halafu wewe chukua hiyo hela sasa, nenda kaile. Ile roho ya umasikini itahama hapa kwenye madhabahu, maana nilileta ili inunue umeme, umeme utumike kwenye ibada. Badala ya kununua umeme, wewe umeenda kununua mboga ya nyama nyumbani kwako. Huyu aliyetoa amekula dagaa. Ninakwambia ule umasikini aliyoubwaga huyu mtu madhabahuni ni wa kwako, umekwenda nyumbani kwako na vizazi vyako. Au nabisha nikupe andiko? Kristo asifiwe. Yalimkumba Gehazi. Elisha amemfungua Naamani kwenye ukoma. Halafu akamwambia Elisha, Naamani, nenda na sadaka yako. Bwana asifiwe. Baadaye Gehazi akatoka mbio, Bwana mkubwa amenituma unipe sadaka. Akachukua. Roho ya Mungu wakati Gehazi anakwenda imekwenda na Elisha. Alipomkuta akamwambia, ulienda wapi? Akamwambia, nilikuwepo tu bwana wangu, ulikuwepo. Na ile sadaka uliochukua sijachukua. Akamwambia, sasa sikiliza nikwambie. Ukoma uliokuwa juu ya Naamani utakuwa kwako na vizazi vyako milele. Usiombe ukakutana na familia ya Naamani leo, ya nani, ya Gehazi. Maana Elisha alisema milele. Unaweza kukuta mpaka leo kuna vizazi vya Gehazi. Halafu kuna tamko la ukoma lilitoka madhabahuni kwa Bwana. Kutoka kwenye hiyo ngoma unahitaji neema ya Kristo. Mnasikia nyie mnaokulaga sadaka kama kwenye vikundi vya kwaya, watunza hazina wa kwaya ndio walaji wazuri wa sadaka za kwaya. Kwani nasema uongo? Kwani uongo? Mnakulaga hela. Kwa nini kwaya hazisongi mbele? Miaka nenda rudi, watu wanapambana na maendeleo, maendeleo hayasongi. Sasa mimi wanga napata shida, watu wamekula hela za kwaya, waangalie maisha yao ili mchukie kabisa, mseme mchungaji yule dada usimwalike tena Bunda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kristo asifiwe. Point ya 6, twende tukaombe. Point ya 5, Okay. Ya 5, twende tukaombe. Point ya 5 inasema hivi: sadaka inaweza kukutenga na sheria ya dhambi na mauti ambayo iko kwenye maisha yako. Sadaka inaweza kukutenga na sheria ya dhambi na mauti ambayo iko juu ya maisha yako. Waamuzi sura ile ya 6 na ule mstari wa 25. Kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6 na ule mstari wa 25. Safi kabisa. Nasoma hivi, kama hujafika au kama bado unaandika, angalia Biblia inasema, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia. Tutaenda mpaka mstari wa 26 na 27. Biblia inasema ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera na ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo. Mstari wa 26. Biblia inasema ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Halafu ukamtwaa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni na ile Ashera uliyoikata. Mstari wa 27 asema, ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda haya wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. Mstari unaofuata Biblia inasema hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Mstari unaofuata anasema wakaambiana, Ni nani aliyetenda jambo hili? Hata walipotafuta habari za kuuliza, wakasema Gideon mwana wa Yoash ndiye aliyetenda jambo hili. Ndipo watu wa mji wakamwambia Yoash, mlete mwanao afe, kwa sababu ameibomoa madhabahu ya Baali na kwa sababu ameikata ile Ashera iliyo karibu nayo. Mstari unaofuata Biblia inasema Yoash akawaambia watu wote waliokuwa wakishindana naye, je, mtamtetea Baali au mtamwokoa ninyi? Yeye atakayemtetea na auawe hivi asubuhi. Kama yeye ni Mungu, na ajitetee nafsi yake, kwa sababu mtu mmoja ameibomoa madhabahu yake. Bwana asifiwe. Sadaka inaweza kukutenga na sheria ya dhambi na mauti iliyotengenezwa kwenye madhabahu kwa sadaka upande wa pili. Habari ambayo tumeisoma inawahusu taifa la Israeli. Wakati wanasafiri kutoka Misri kwenda Kanani, wakafika mahali panaitwa Midian, wakapanga pale. Biblia inasema kwa muda wa miaka 7 wakaishi pale Midian, lakini maisha ya Midian yalikuwa magumu kwa sababu ya dhambi ambazo taifa la Israeli walizitenda. Na wakati maisha yanaendelea, Israeli wakamlilia Bwana ili awaokoe na mkono wa Wamidiani. Walipomlilia Bwana, Mungu akatuma malaika akaenda kati yao. Sikiliza nikwambie, siku zote Mungu akitaka kuponya mahali anatumia mtu mmoja, sio wengi. Fuatilia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Hawezi tumia watu wengi sana, atakupa nguvu ya kukuongezea nguvu. Kwa anaposhuka pale Midian ili awakomboe taifa la Israeli, anamkuta mtu anayeitwa Gideon. Na Biblia inasema alikuwa anapepeta ngano ili aifiche kwenye shinikizo. Anamwambia, jipe moyo e shujaa. Bwana asifiwe. Sijasoma tu hiyo mistari huko nyuma. Halafu anapomwambia jipe moyo e shujaa, Gideon akamwambia, mimi niwe shujaa kwa lipi? Akamuuliza, yako wapi matendo mazuri ambayo baba zetu walituhadithia? Wakasema, huyu Mungu huyu tunayemwabudu alitutoa kule Misri kwa mkono hodari. Yako wapi hayo matendo ya Mungu ambayo wanatuhadithia? Mbona hatuyaoni? Huwaga ninasema hivi, inawezekana hata Mkristo leo unaweza ukahoji hilo swali. Maana hatuwezi kusimama tukakwambia Mungu ni mbaya. Siku zote tunakuhubiria tukikwambia Mungu ni mzuri, Mungu anaponya, Mungu anaokoa. Lakini kuna watu kupona mponi, kutoka mtoki. Lilikuwa swali la Gideon. Yako wapi hayo matendo mazuri ya Mungu ambayo baba zetu walituhadithia? Wakasema Mungu ni mzuri, alitutoa kwa mkono hodari. Bwana asifiwe. Malaika akamwambia, sikiliza Gideon, tatizo sio Mungu, tatizo ni baba yako Yoash. Alijenga madhabahu katikati ya madhabahu ya Mungu. Kinachomkasirisha Mungu kwa mwanadamu, hata Mungu akamwacha mwanadamu, ni swala la mwanadamu kujitengenezea madhabahu nyingine na akaiabudu. Huwaga inamtoa Mungu katikati ya mtu. Kwa hiyo Mungu aliwaacha Israeli. Tafakari na wewe, kwa sababu ya sadaka, Mungu amekuacha kwa kiasi kigani? Gideon akamwambia malaika, kama nimepata kibali cha kufanyika sababu ya watu wengi kutoka kwenye mateso ya Wamidiani, nataka ishara. Sikiliza nikwambie, usijidharau hivyo ulivyo. Mungu anakupenda na Mungu anakujua. Ndio maana ameruhusu usikilize semina hii. Wewe ni sababu ya watu wengi kumjua Mungu. Wewe ni sababu ya ukoo wa kwenu kuacha kutambika. Wewe ni sababu ya ukoo wa kwenu kutoka kwenye mila na desturi za kwenu. Wewe ni sababu. Gideon peke yake ndiye aliyeambiwa na Mungu kwamba wewe ndio sababu utafanya hawa watu waache kuabudu miungu ya Baali, waache kuabudu na hayo maashera ambayo wameyajenga. Wewe ndio utakayesababisha watu wa kwenu waache kuabudu ibada za mizimu ya kwenu na kuitolea sadaka. Wewe ndio sababu. Mungu anatafuta mtu mmoja, sio wengi. Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Alipoomba ishara, Gideon akaingia ndani akaandaa sadaka ya kwanza ya kumdhihirisha Mungu. Ndio sadaka ya kwanza Gideon alitoa. Alisema ninaanza na ya Inasema alipoipeleka mbele za malaika, malaika akamwambia iweke juu ya mwamba, ikawekwa juu ya mwamba. Ilipowekwa juu ya mwamba, malaika akanyosha fimbo yake akaigusa ile sadaka. Alipoigusa sadaka, Biblia inasema moto wa Mungu ulishuka kutoka mbinguni ukailamba ile sadaka. Siku zote unataka kumdhihirisha Mungu, anza kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Hakuna mahali Mungu ameruhusu kujaribiwa. Hakuna, isipokuwa kwenye sadaka. Hapo ndipo anaporuhusiwa kujaribiwa. Tena anasema mkanijaribu kwa njia hii, hata muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Mjaribu Mungu kwa sadaka zako. Gideon alimjaribu Mungu, akamwambia nikuone kama kweli Mungu uko hapa, nikudhihirishe kwa jicho la damu na nyama. Angalia sasa, malaika alipoushusha moto, Gideon akaanza tena kulia, hey, ole wangu masikini mimi, nimemuona Mungu uso kwa uso, hapa sasa ninaenda kufa. Maana wasomaji wa Biblia mnafahamu kwamba kwenye Agano la Kale Mungu alikuwa akishuka jicho kwa jicho la damu na nyama. Wewe uliyekutana na Mungu sharti ufe. Nasema uongo wachungaji? Ni sahihi? Bwana asifiwe. Kwa Gideon tena akaogopa kufa. Wewe unataka kumuona Mungu. Mungu ameshuka tena, ole wangu mimi. Mimi naenda kufa. Malaika akamwambia Gideon, usiogope, hutakufa. Kwa nini? Bado kuna kazi unatakiwa kufanya. Alipomaliza kumdhihirisha Mungu, na Mungu akamdhihirishia kwamba hufi kwa sababu bado una kazi. Ndio sasa anampa ile kazi tulianza kusoma pale. Biblia inasema malaika akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako wa miaka 7 ukaiangushe madhabahu aliyomjengea Baali baba yako Yoashi. Ukimaliza kuiangusha, twaa ng'ombe mwingine wa pili kwa sheria hizo hizo, nenda sasa kajenge madhabahu. Akaangusha kwanza madhabahu ya Baali. Alipomaliza akachukua sadaka nyingine akajenga madhabahu ya Jehova. Kwa nini? Wewe unatafuta kumgusa Mungu? Omba Mungu auguse moyo wako kwanza kwenye kile unachotaka kumtolea Mungu. Utamshangaa Mungu. Tumemwona Bwana akituvusha. Simama juu kwa miguu yako. Ee Bwana,